Wilaya za Buhigwe, Kasulu na Kakonko mkoani Kigoma zimekamilisha uundaji wa kikosi kazi cha askari maalum cha kufanya doria na misako ya kushtukiza katika maeneo tete kiusalama ambayo yamekuwa yakiripotiwa kutokea matukio ya utekaji magari na uhalifu wa kutumia silaha. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Martin Mkisi, mpango huo una lengo la kuhakikisha kuwa wananchi wanafanya kazi za kiuchumi na kijamii kwa amani na utulivu. Tuungane na mwandishi wetu Doto Elias kwa taarifa kamili kutoka Kigoma.
Maeneo ya Kilelema, Migongo, Muyama, Mgera na Katundu wilayani Buhigwe na yale ya bonde la mto Malagarasi na Kosovo wilayani Kasulu ambalo pia wakati wa masika magari hukwama ni baadhi ya maeneo yanayotajwa kuwa ni tete kiusalama. Akizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa kufunga mafunzo ya Operation Magufuli katika kikosi cha 425 JKT Mtabila, mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Martin Mkisi anatangaza mikakati ya kukabiliana na uhalifu katika maeneo hayo,
kwamba wale majambazi wadogo wadogo wa mitaa ya Kasulu hapa Kosovo na lile bonde la Malagarasi tunawapelekea salamu, tuko vizuri, najipanga kusema kwamba hiyo sasa basi tuungane mkono na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatamani Mtanzania atoke Kasulu kwenda Kibondo kwa amani kabisa bila kuwa na kadhia ya kutekwa.
Pia Kanali Mkisi amewataka wahitimu wa mafunzo ya JKT ambao wamejifunza medani mbalimbali za kijeshi kushiriki kikamilifu kudhibiti upotevu wa mapato na matumizi mabaya ya rasilimali za nchi.
Sasa tunategemea kubuni mbinu zipi za kuhakikisha mapato haya yanakusanywa vizuri, kuumiza vichwa na kuhakikisha tunatumia ujuzi wetu katika kuondoa kero za wananchi wa Tanzania, waishi wakifurahia matunda ya taifa lao, rasilimali zao, madini, misitu, ardhi na kadhalika.
Pamoja na kuelezea utayari wao wa kuilinda na kuitumikia nchi yao, bado swala la ukosefu wa umeme kikosini ni tatizo.
Napendekeza serikali litazame suala la umeme katika kambi yetu kwa jicho pevu ili kutatua changamoto hii.
Mimi tayari ni kijana bora ambaye nina manufaa kwa nchi yangu. Ninaweza kulinda na kutunza rasilimali za nchi yangu na pia kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa ya nchi yangu na taifa lote kwa ujumla. Vijana sisi ndio chachu ya maendeleo katika nchi yetu. Tunapokuwa tunafanya vitendo viovu kama uvutaji wa bangi, uvutaji wa madawa kulevya na ujambazi, vitendo hivyo havina tija yoyote katika taifa letu.
Shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na ujasiriamali kama vile kuandaa shamba la mahindi, shamba la migomba, shamba la mikahawa.
Ni matarajio yangu kwamba kwa mafunzo mliyopata kamwe hamtakuwa miongoni mwa Watanzania wachache wanaoshabikia mgawanyiko miongoni mwetu kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa, dini.
Zaidi ya vijana 1000 wa mujibu wa sheria wamehitimu mafunzo ya awali ya JKT kundi la 4 katika kikosi cha 425 JKT Mtabila na wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.